Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni watu wetu tumekutana taarifa zote ambazo tunatoa kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na ARISTOTE pamoja na Wema Sepetu. Lakini vile vile namuona hapa yupo na Fred VUNJABEI. ARISTOTE anakuambia kwamba Wema Sepetu amemkumbatia sana Fred VUNJABEI. Inaonekana kuna kitu manake kuna kitu ameshtukia. Kuna kitu hakiko sawa. Kwa nini umemkumbatia kiasi hicho? Kwa nini umemkumbatia kupita kiasi? ARISTOTE bana ameweza kuposti video mbili hapa. Namuona ya kwanza akiwa na Wema Sepetu amemkumbatia, alafu anapiga mastori kama yote, anapiga yowe. Bibi harusi kama bibi harusi anaenjoy ARISTOTE. Wema Sepetu bana, naona kauli yake ya kwamba mwanaume anahitaji kuheshimiwa imeweza kupokelewa vibaya kwelikweli na wanawake wengi. Watu wanasema kwamba mwanaume hata ukimheshimu kivipi, wewe atakuchiti, atakuacha, atakudhalilisha. Wanaume hawaaminiki jamani, sio wote, sisi wengine ni wastaarabu. Wanaume wengine ambao wanafanya hizo tabia ni wao, mimi siko hivyo. Naombeni mnielewe. Kwa hiyo Wema Sepetu kusema kwamba wanaume jamani wanahitaji heshima, atakupenda tu, atatulia na wewe, wamemkataa kweli kweli. Sasa mtu angalie kwanza video ambazo ameweza kuziposti ARISTOTE akiwa hapa na Wema Sepetu akimsifia kweli kweli, lakini pia video nyingine akiwa ni ARISTOTE pamoja na Wema Sepetu, vile vile huyu tajiri kama tajiri Fred VUNJABEI. Tuone kwanza video.
Jamani, nimemwona Wema.
Wameniona.
Yaani kama unataka amani yako uje umkorofishe Wema, utaona dunia chungu.
Unaongea kutoka kwenye experience.
Yaani usiombe akukute, utaona dunia chungu.
Unasema ARISTOTE anasema
Hey, Wema, Wema wewe
Anaongea kutokana na experience.
ARISTOTE umesema
umefanya nimetoka Instagram kwa muda. Wewe sio mtu mzuri Wema.
Shamee mimi na watu wangu.
Nimekubali, nimekubali Wema, lakini si nimekuomba msamaha na ukanisamehe.
Sema ulinikosea. Yale shaisha mambo ya mwaka jana tulitaka leo ume
Nilimzuilia lock up huyu. Lock up ilikuwa inamuhusu. Nilimzuilia.
huyu ndugu yangu.
Hajawahi kuja kushukuru.
Alafu kesho unakuja kuniambia tatizo lako unamkumbatiaga sana. Sana kusema fulani unamkumbatia.
Hebu Wema,
Unanitia matatizoni na fani.
ARISTOTE alichafua hali ya hewa. Wema, ARISTOTE alichafua hali ya hewa.
Alichafua miwala.
hivi unajua ile trending yetu ndio ilikuwa namba 1 mwaka jana, haijawahi kutokea ujue.
Ah, kumbe mlipanga.
Hapa hatukupanga.
Ah, kiki ile.
Ah.
Hatukupanga.
Hii hagi na kitu hii.
Itafika mbali.
Ah, hii hagi na kitu.
Jamani,
Mbona ni big hug?
huyu ni Shemshem.
Wema, ongea ukweli.
Sasa hivi wanaenda kukuchukulieni chakula. Chakula kili nini ndani, kila mtu atapata chakula. Sasa nyinyi mmechelewa. Futari ni saa ngapi?
ARISTOTE mmoja.
Hivi hivi wezi amini Fred, watu wamekuja wengi, Wema hajawahagi kama alivyokuhagi wewe.
Jamani.
Mimi nahisi kama kuna kitu jamani. Hagi ya tatu.
Shemeji kipenzi, umesahau shemeji kipenzi.
ARISTOTE, kuna kitu inabidi niingie kwenye kamati ya fitna.
Hebu tuangalia. ARISTOTE akasema kwamba Fred VUNJABEI anaenjoy na Wema Sepetu. Lakini kipindi cha nyuma tunafahamu kuna sakata zito liliweza kutokea kati ya Fred VUNJABEI, kati ya Wema Sepetu pamoja na ARISTOTE, kipindi hicho ambacho makubwa aliweza kuibuka baada ya Wema Sepetu kuanza kulia alipotukanwa na ARISTOTE kwamba hamiliki range, lakini Irene Uwoya anamiliki range, ni tajiri. Lakini sasa hivi unaona wameshakuwa ni washikaji, wameshakuwa ni marafiki na anahudhuria kwenye shughuli zake kama kawaida. Urafiki unaendelea kama kawaida. Lakini mwanzoni mwamba ARISTOTE alitukanwa na Tanzania mpaka kufikia hatua akabidi ajitoe kwenye mitandao ya kijamii kwa muda kwa sababu ya matusi ya Watanzania. Wakamwambia mara toka nchini kwetu, wewe sio Mtanzania. Jamani, aliibuka mengi kweli kweli. Lakini sasa hivi naona Wema Sepetu pamoja na ARISTOTE wako fresh kabisa. Kwa hiyo maisha mengine ya mastaa, sisi ambao sio mastaa tu tunawaachia mastaa. Kwa hiyo vitu vingine inakuwa sio star kuingilia maisha ya mastaa inakuwa sio shikaji. Tuliongea sana, wakatukana sana, lakini unaona sasa hivi wako pamoja kabisa, wanapiga story pamoja, wanaenjoy, wanakula pamoja. Lakini kuna watu mishipa iliwasimama, si nini Wema wetu tuachie. Sasa hivi wako pamoja, wanapiga story. Aibu ni kwetu sisi ambao tulikuza midomo na kuanza kumtukana ARISTOTE. ARISTOTE akasema kwamba Wema anaenjoy. Kalima akasema kwamba ARISTOTE unafanya wambea tuanze kufikiria Whozu ni bosheni tu. Unaanza kutufikiria, tuanze kufikiria sisi Whozu ni bosheni kwa Wema Sepetu. Kwa maana yake Wema Sepetu atakuwa ni mali ya Fred VUNJABEI. Basi kama hivi ni mimi tu na umbea wangu au na nyie mnaona Wema anajitahidi tuone wallpaper yake kaweka Chibaba. Wasema Wema hii sauti yake au anatuzuga. Wema hii sauti ni ya kwako. Hebu ongea basi vizuri jamani, kisauti kidogo kweli kweli mpaka nikafikiri ni mtoto mdogo. Wasema huyu VUNJABEI anavyoangalia hivyo mwanamke usoni kama amepewa hati za viwanja vya familia utunze. Wapo hatarini kwa kuvikuta kwa Fredi. Wasema Wema na kitu atafika mbali sana. Wasema hii kauli ya kaeni chakula kipo kila mtu atakula sijawahi kuamini. Wasema kama nikikumbuka Range na Wema Sepetu akaanza kulia. Kwa kweli mambo ya mastaa ni ya kuyaacha tu. Wasema ARISTOTE unataka kuturusha akili, tushakataza. Wasema wallpaper kawekwa Chibaba madam ni block. Wasema kwamba haha, master anakwambia ARISTOTE umemwona yani okay. Wasema ARISTOTE mzee wa vikao, unaenjoy ARISTOTE, anaenjoy ARISTOTE. Wasema kwamba mfanyakazi wa Kalima Story ni mbea kweli kweli. Wanasema kwamba jamani, ARISTOTE anaongea huyu baba, da aisee ni hatari, anaongea sana. Wanasema kwamba tajiri kama tajiri ARISTOTE mzee wa vikao. ARISTOTE pia akaposti video nyingine akiwa na Wema Sepetu akasema kwamba hata dunia ishuke, Wema atabaki kuwa Wema tu. Wakati kipindi cha nyuma watu walimtukana, watu walimtukana, watu walimnanga, anakuambia hata dunia ishuke, Wema Sepetu atabaki kuwa Wema Sepetu. Wema ni mmoja tu katika nchi hii. Wema hakuna wa kufanana naye. Watu wote wataongea, lakini Wema ni Wema tu. Wasema vipi kuhusu Range? Maana ulimliza mtoto wa watu, alilia kwa sababu ulimwambia hamiliki Range. Leo hii unamsifia kwamba hata iweje, Wema atabaki kuwa Wema tu na wengine ni mafokofoko. Wasema kwamba ambao hatutaki kuzeeka, tuna chai nzuri kwa ajili ya kufukuza uzee, kuondoa manyakuzi na kukupa glowing skin. Inatumika kwa wanaume na wanawake karibu. Okay, sasa kwamba vipi kuhusu Range ulivyomtukanaga kipindi kile, Wema Sepetu akaanza kulia. Leo hii unamsifia eti kwamba Wema Sepetu ni Wema Sepetu tu. Wasema hili domo kunuka. Wasema ARISTOTE jamani, wasema Wema na Whozu wanaendana kwelikweli, mambo ni pambe. Nafurahia sana kuona wakiwa pamoja na wafurahia sana jinsi walivyopendeza. Wasema si ulimsimanga sana huyu dada akaanza kulia, leo hii eti imeshakuwa na marafiki. Mimi asivi siwezi kuingilia maisha ya mastaa. Maisha ya mastaa ni kazi kweli kweli. Maisha ya mastaa ni kazi mno. Wanasema kwamba Wema Sepetu ni kipenzi cha Whozu, ni kipenzi cha Watanzania, ni kipenzi cha watu wengi sana ambao wanamkubali ARISTOTE. Lakini kumbuka wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kumnanga mwanadada Wema Sepetu kwamba hana uzuri wowote. Leo hii wewe ndio umekuwa mtu wa kwanza pia kumsifia na kusema kwamba ni mzuri. Jamani, nchi hii ina wanafiki kweli kweli. Wanasema kwamba Wema Sepetu alikuwa analilia nini sasa kipindi kile anatukana na Whozu, anatukana na ARISTOTE kwamba hana maisha. Leo hii eti ni marafiki. Unafiki mkubwa sana. Nchi hii imejaa unafiki sana. Mimi ndo maana sipendagi kufuatilia maisha ya mastaa kwa sababu ya unafiki wao, wanafiki mno. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe komenti hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Naitwa Kelly, ni mtu pekee ambaye nakusogezea taarifa zote ambazo sisi lazima tupite nazo kila wakati. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy na taarifa zetu ambazo sisi lazima tupite nazo daily. Tukutane baadaye endapo Jah akibless. Ciao.